Hii ni Ayo TV na hii ni taarifa ya uteuzi iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wapya 37 na kuhamisha vituo vya kazi wakuu wa wilaya 48 na wengine 55 kubakia kwenye vituo vyao vya kazi. Kati ya wakuu wa wilaya hao 140 wanawake ni 40 na wanaume ni 100 ambao ni kama ifuatavyo. A. Wakuu wa wilaya wapya. Felician Gaspar Mtaengelwa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Malko Endi Ngumbi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Emmanuel Kaganda Mtafikolo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Gerard Mongela ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Kanal Boniface Magembe ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Lea Lucas Ulaya ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbogwe. Deudedist Josephat Katwale ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Grace Andrew Kingalame ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale. Dr. Linda Penieli Salekwa ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mufindi. Dr. Abel Mwendawile Nyamahanga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Muleba. Jafet Moses Maganga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa. Erasto Yohana Sima ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bukoba. Julius Kalanga Laiza ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Karagwe. B. Ni wakuu wa wilaya waliohamishwa vituo vya kazi. Suleiman Yusuf Mwenda amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, alikuwa mkuu wa wilaya ya Iramba. Edward Jonas Mpogolo amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala, alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Same. Alima Abdalla Bulembo amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, alikuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Hashim Abdalla Komba amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, alikuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Mwanahamis Athman Mukunda amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, alikuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Sahad Ahmed Mtambule amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, alikuwa mkuu wa wilaya ya Mufindi. Sofia Mfaume Kizigo amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkalama. Godwin Clayton Gondwe amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Veronica Abrogast Kesi amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa, alikuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. ACP Advera John Bulimba amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo, alikuwa mkuu wa wilaya ya Nzega. Majid Ahmed Mwanga amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mlele, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa. Salum Hamis Kali amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, alikuwa mkuu wa wilaya ya Magu. Kisare Matiku Makori amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Uyui. Mohamed Hassan Moyo amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea, alikuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Harry Dennis James amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu, alikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Ninayekuletea taarifa hii ndani ya Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma, naendelea kuletea wale waliohamishwa vituo. Dr. Vincent Naano Anei amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda, alikuwa mkuu wa wilaya ya Rungwe. Colonel Denis Filangali Mwila amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbalali, alikuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Sebastian Muungano Warioba amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Malinyi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Dastan Dominic Kiobaya amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilombero, alikuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Dr. Julius Kenneth Ningu amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga, alikuwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo. Judith Martin Nguli amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero, alikuwa mkuu wa wilaya ya Liwale.
Anafi Hassan Msabaha amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, alikuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza. Lauta John Kanoni amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Matiko Po Chacha amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Ngwilabuzu Ndatwa Ludigija amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba, alikuwa mkuu wa wilaya ya Ilala. Claudia Undalusiege Kita amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, alikuwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Fatma Almas Nyangasa amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Niki Simon John amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Alima Abib Okashi amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, alikuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero. Filberto Hassan Sanga amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa, alikuwa mkuu wa wilaya ya Mlele. Ngolo Ngwamwiduhu Malenya amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo, alikuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Johari Musa Samiz amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba. Simon Peter Simalenga amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bariadi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Songwe. Ana Jerome Gidaya amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Busenga, alikuwa mkuu wa wilaya ya Ileje. Moses Joseph Machali amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkalama, alikuwa mkuu wa wilaya ya Bukoba. Thomas Corneli Abson amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Siha. Kamilembe Rose Rota amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni, alikuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo. Joshua Samuel Nasari amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Iramba, alikuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Esther Alexander Mahawe amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Simon Kemori Chacha amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sikonge, alikuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Dr. Mohamed Rashidi Chuachua amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua, alikuwa mkuu wa wilaya ya Mbeya. Said Mohamed Mtanda amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo, alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Louis Peter Bura amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora, alikuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Joket Aban Mwegelo amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, alikuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Albert Gaspar Msando amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni, alikuwa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Juma Saidi Irando amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza, alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Zainab Abdalla Isa amehamishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani, alikuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Hii ni sehemu ya kwanza ya teuzi ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezifanya na wengine kuhamishwa vituo vya kazi. Nitakuletea sehemu ya pili. Hii itakuwa ni wakuu wa wilaya wanaoendelea na vituo vyao vya kazi.